No. Dada Silivia, karibu sana.
Asante.
Ehe, umetusikia wapi? Umetokea wapi?
Naitwa Silivia, nimetokea Kigoma, niliwasikia kwenye mitandao ya kijamii TikTok, nilikuwa napita pita ndio nikasikia.
Ehe. Jamani, ukiwa Kigoma.
Ndio.
Sasa mbona umekuja hujasubiria sikukuu ziishe? Eh?
Sikukuu ni hela.
Leo msemo wetu mkubwa hapa sikukuu ni hela, sikukuu ni hela. Sawa Silivia, karibu sana. Kwa hiyo baada ya kutuona kwenye TikTok hukuwa na wasiwasi kwamba hawa watu ni kweli?
Asante. Mara kwanza nilikuwa na wasiwasi. Kwanza nilichukua namba, nikaisave, nikatulia.
Ukatulia. Mhm.
Nikaendelea, nikasema, hamna, ngoja nifanye ni wa text, nikatuma SMS, nilipiga kwanza.
Mhm. Mhm.
Nilipiga akanipokelea, akanikaribisha vizuri kweli, nikasema, ngoja ni save namba yangu.
Mhm.
Sasa nahisi na yenyewe atanisave.
Mhm.
Kwa hiyo ile naona kila siku nikiweka bando naona matangazo wanaposti.
Ah,
Kila siku nikasema, hamna, hichi kitu inawezekana kipo.
kipo. Mhm.
Ndio nikasema ngoja nifanyeje, nijaribu niwapigie ili nione kabisa ni kama ni uhakika au nini, ni uongo.
Mhm.
Ndio nikawapigia.
Mhm.
Baada hapo wakanielekeza vizuri mwanzo mpaka mwisho vitu ambavyo natakiwa nije, nikasema sawa.
Mhm.
Kwa hiyo nikajipinda ili nitafute nauli kutoka kule, maana kutoka kule mpaka huku ni mbali. Kuna kipengele.
Kipengele. Na treni mpya hazijaanza kwenda Kigoma, eh?
Zipo.
Hizi mpya au zile za zamani? Ni za umeme?
Zile ipo.
Ya umeme bado.
Ya umeme bado.
Kwa hiyo hii ulipanda treni basi.
Nilipanda basi.
Basi ukitaka mambo ya treni. Kwa nini? Utaka kufika haraka. Okay. Ndio maana na nauli yake inakuwa imechangamka.
Kwa hiyo nilipopata nauli ndio nikasema ngoja nifanyeje, niwaambie. Nikapigia wakanielekeza vizuri.
Okay.
Kwa hiyo nilipokuja kuja njiani, lakini nile na hofu ile kweli nitapokea.
Na hofu jamani, msiwe na hofu.
Nitapokea.
Hebu ambie haya umefika. Hebu ambie, maana kuna wadada wana hofu na wao wanatamani kuja lakini wana hofu. Wewe ulipofika hapa umekutana.
Nilipofika kwanza niko kule kwa yani kwenye gari nawapigia, wananiambia ukifika tuelekeze ulipo sijui nini. Sasa nafika stendi wakaniambia ukifika uje tu mpaka sehemu fulani Tegeta Nyuki, ufike utatupigia.
Nyuki. Mhm.
Kweli nimefika, wamenielekeza vizuri na nimefika hapa nilipokelewa vizuri, namshukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu nilikuwa na hofu, lakini nilipopokelewa afu nikaona na wenzangu wapo, ile moyo amani ikawepo.
Mhm. Ukawa na amani. Sawa sawa jamani, msiwe na wasiwasi.
Ndio.
Yaani kwanza mimi nimekuwa kwenye media miaka mingi sana, kwa hiyo kama wewe unijui basi hata mzazi wako anaweza kuwa ananijua, na kama mzazi wako hanijui basi akiuliza hata jirani. Yaani huwezi ukauliza watu watano 10 ukashindwa kupata mtu anayekwambia huyu tunamjua.
Najua.
Alafu mnafikia kituoni kwangu, ni sehemu ambayo mimi nipo, si ndio?
Ndio.
Hapa ni kwangu ndio mnapofikia. Kwa hiyo mi nafikiri labda tu kwa kusema hivyo, kwa kusisitiza, yule ambaye ana mashaka ya kwamba hichi kitu ni kweli ajue kwamba ni kweli.
Ni kweli.
Mimi ninayefanya hii program ni mtu wa muda mrefu kwenye media katika kutetea wanawake.
Ndio.
Lakini pia nilikuja kuanzisha huu mradi kwa ajili ya kuwasaidia watu wapate mitaji, kwa sababu niliona wanawake wengi wanateseka na umaskini na ukatili hasa kwenye ndoa na mahusiano.
Ndio.
Wengine wadada bado wadogo, wakishazalishwa wanaachwa, si ndio jamani?
Ndio.
Haya, kwa hiyo Silivia, una malengo gani?
Malengo yangu makubwa ni kuendelea na kusoma masuala, maana nilikuwa nasoma mambo ya photoshooting na video production.
Jamani, kwa hiyo unajua kwa kiasi gani?
Kwa
Maana hapa ndio kwenyewe shughuli zetu.
si
Ulishajaribu, ulishaanza kusoma
nilisoma ndo nikarudi baada ya matatizo ya ada. Ndio.
matatizo ya ada?
Kwa malengo yangu ni hayo, ili nijiendeleze, ili baadaye nibaki nijitegemee mwenyewe.
Sasa mimi najua kazi zote hizo na sikwenda chuo, shoga yangu. Yaani njia nyingine unaweza ukasoma kupitia uzoefu.
Ndio.
Umeelewa? Sikwambia usiende chuo, ila nataka nikwambie kuna vitu vinawezekana ukiamua.
Ndio.
Mimi nilipokuwa nataka kujifunza mambo ya media, nilienda kwenye TV moja, kituo ilikuwa sio TV ni radio. Nikaomba, jamani, naomba nijifunze, niwe naingia tu huku nataka kujifunza nini na nini, jinsi ya kutengeneza hivi vitu. Akasema wewe utajua. Nikamwambia haina shida, lakini mimi nitakuwa nawafanyia kazi zenu, mnanituma dukani, nitakuwa nafagia, nitakuwa nafanya shughuli zote.
Ndio. Ndio.
Kama ni hivyo sawa, njoo. Wao wanataka mimi niwasaidie kazi zao, lakini mimi nataka nijifunze.
Nijifunze.
Kwa hiyo toka nilipopata tu ile chance, Nilipambana, nilifanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo najua kufanya vitu vyote, najua kupiga picha, najua kuedit, najua kurekodi, najua kutengeneza content. Nimekaa kwenye media miaka mingi. Sikuwahi kwenda chuo hata hivi. Kwa hiyo chochote ukiamua kujifunza unaweza. Na ndio maana hata sisi hapa huwa kuna watu tunawaajiri kama professional kutokana na uzoefu wao. Kuna mtu kakaa mahali kapika vyakula ambavyo hata aliyesoma hajui kupika. Sisi tunampa kazi kama professional.
Ndio.
Kwa hiyo mimi saa hizi utaniambia mimi sio professional wa media. Wakati kuna watu nawaacha mbali na vyuo vyao wamesoma lakini na uwezo mkubwa eti.
Ndio.
Kwa hiyo sio njia, sio moja tu. Njia moja ikishindikana kama hii uliokuja huku ni perfect. Nilikuwa naandika kitabu changu kitatoka sijui kama this December kwa sababu birthday yangu ni tarehe 26 mwezi huu.
Wow.
Boxing Day ndio birthday yangu. Kwa hiyo moja ya zawadi niliyokuwa nataka niitoe ni kitabu cha maisha yangu.
Ndio.
Na kitu kikubwa nilichoandika huko ni kwamba chance moja yani ulikuwa unasoma imeshindikana kupata ada, haimaanishi ndio mwisho wa maisha.
Ndio.
Unaanzisha safari nyingine. Mimi nilivyoishia la saba na nilikuwaga namba 1 darasani, kwa hiyo nilijua ningeendelea kusoma, lakini sikuelewa kwa nini sikushinda, sikufaulu, wakati mimi shuleni kwetu nilikuwa ndo namba 1 kuanzia naanza darasa la kwanza mpaka namaliza la saba. Namba 1, namba 2, nimefeli sana namba 3. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika naendelea.
Ndio.
Sikuweza kuendelea, lakini mara moja nikaingia kwenye kazi za ndani. Sikubaki najilaumu.
Ndio.
Umeona? Na nilipoingia kwenye kazi za ndani nimeendelea na mambo mengi, nitaelezea zaidi kwenye vitabu vyangu ambavyo sasa hivi ndo nataka niandike ili watu watakaokuja kuwepo huko wakute Joyce Kiria alivyoishi na nilivyoweza kukabiliana na changamoto mbalimbali za maisha.
Ndio.
Lakini nachokusifu ni kwamba umekuja. Mwingine angebaki pale labda atafute bwana, maisha mengine yaendelee. Kwa sababu gani? Kashindwa kuendelea na chuo. Lakini wewe umekuja unatafuta hela, utaanzisha biashara, mambo ya kusoma yataendelea, na kusoma hakuishi pale. Hata kama ungemaliza chuo, kusoma sio mwisho.
Lazima si mwisho.
Yeah. Kinachofanya watu wengine wanakuwa sio smart sana ni kwamba siku anayomaliza chuo ndio amemalizana na madaftari na vitabu.
Madaftari.
Kumbe inatakiwa unapomaliza chuo ndio mwanzo wa kusoma vitabu, kwa sababu vitabu vina maarifa mengi sana.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo hongera sana.
Asante.
Yeah, mimi na uhakika tu yani ndoto yako ulionayo inaweza kutimia kwa njia. Mungu anasema njia zake sio njia za
Mwanadamu.
mko vizuri kwenye neno. Haya, karibu sana Silivia.
Asante.
Haya.